Zaidi ya watu watano wamethibitishwa kufariki katika eneo la Illo, kaunti ya Marsabit kufuatia mzozo wa maeneo ya kuchimba migodi. Taharuki imeendelea kutanda huku wakazi wakihama maeneo hayo kwa kuhofia usalama. Migodi ya Illo katika eneo la Dabel imevutia zaidi ya watu 30,000 kutoka maeneo mbalimbali yakiwemo Meru, Migori na hata nchi jirani ya Ethopia wanaopiga kambi hapo kutafuta riziki. Ben Kirui anatupa taswira kamili ya jinsi shughuli zinazofanyika katika kaunti hiyo katika migodi hiyo.
Taswira inayokukaribisha katika kijiji hiki cha Illo, eneo la Dabel, kaunti ya Marsabit, ni msongamano wa watu ambao wamejenga makao ya muda hapa. Utadhani ni kambi ya wakimbizi, ila kwa mtazamo wa karibu utapata shughuli tele za kibiashara zikinoga. Takriban watu 30,000 wamekita kambi hapa. Kilichowaleta ni uchimbaji migodi. Kuwepo kwa watu wengi hapa kumesababisha mizozo na maafa. Zaidi ya watu watano wameripotiwa kufariki kutokana na mzozo uliozuka wiki iliyopita. Tofauti ikiripotiwa kuanza baada ya watu wawili kuzozana walipokuwa wakichimba mgodi moja. Unapotazama kutoka juu unashuhudia zaidi ya mashimo 1,000 yanayochimbwa. Tunaelezwa kuwa kila shimo hapa lina mwenyewe au linamilikiwa na vikundi vya watu. Mohamed Yusuf Omar ni mkaazi wa Migori ambaye kama wenzake alikuja hapa kujaribu bahati yake.
Sana sana tunafanya kazi ya kuchimba na kushaga. Baada ya kushaga tunaosha chochote ambacho kimepatikana tunauza within the area.
Wachimba migodi hawa wanahatarisha maisha yao kutafuta kiasi kidogo cha dhahabu katika migodi ya Illo ambayo imekuwa kwa kasi kutokana na maelfu ya watu wanaojaa hapa kutoka mbali kusaka utajiri.
Vile tulikuwa tukitarajia kwamba Moyale kuna dhahabu nyingi, hamna.
Sio shughuli rahisi, wachimba migodi wakilazimika kufanya kazi nyakati za usiku kwa sababu ya joto kali wakati wa mchana. Ndo jua linatua na shughuli za uchimbaji migodi zinaanza rasmi. Wachimba migodi hawa ndio wanajiandaa kuingia ndani ya mashimo haya kutafuta riziki. Ndugu, ndio kwanza kazi?
Tunaanza kazi sasa.
Okay. Sasa all the best.
Mchana ni kulala na relax. Kazi inaanza saa 1 ya usiku mpaka asubuhi, mpaka saa 2 asubuhi.
Kwa nini usiku?
Usiku ndio baridi baridi, kwa sababu hapa ni jua kali. Saa hii hakuna mtu anaweza yani jaribu kufanya kazi hapa aingie kwa hiyo shimo.
Uchimbaji migodi hapa unakumbwa na hatari kubwa, hatari ya kuporomoka kwa migodi na kutofautiana kwa wachimbaji kwa kuzozania mashimo ya mgodi kama inavyoshuhudiwa sasa. Maafisa wa usalama wametumwa kudhibiti hali, huku hali ya taharuki ikisababisha watu kuondoka na kuhama eneo hilo kwa kuhofia usalama wao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Illo, kaunti ya Marsabit.